Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya Queen DARLEEN kuweza kutupa kijembe kwa mke mwenzake kwamba tulia uzae na wewe mtoto mwenye baba watano,
Da, tulia uzae.
na wewe watoto wenye baba watano, lakini usijali, mume wangu Isihaka Mtoro atamlea tu, kwa maana kitanda kizai alamu. Wewe ni mwanamke na nusu, tulia uzae. Sasa baada ya kutupa hicho kijembe, Karima Story akawa amekiona, anasema kumbe huyu mwanamke ana michipuko mitano, kwa ukimuunganisha na Isihaka.
Kimemfika. Mbona hii hapa inakuja kwenye engo yangu? Na Isiaka 6. Aise, hapo mbona ni hatari sasa. Eh? Au Queen ameamua tu kuchomeka maneno mbwembwe.
Hivi wanaposemaga kwamba kitanda kizai haramu, maana yake nini?
Maana si huwa sielewagi ni nini wanachomaanisha kwamba mtoto yule sio haramu, kwamba kwa inabidi ni halali kwenye kitanda.
Yaani kwamba amepatikania kwenye kitanda. Kwa hata kama hata una wanawake wanaume tofauti tofauti au wanawake tofauti tofauti, kitanda kizai haramu.
Popote akizai haramu.
Sasa Karima Story bwana akasema hii mbona inaingia kwangu ase?
Mbona hii hapa inakuja kabisa. Alafu nikiangalia na mimi akijiangalia ni binti, huenda naye anaweza kaja akaolewa tena kwenye ukewenza. Mbona inakuja kabisa hii?
So baada ya kuandika hivyo Queen DARLEEN, Queen Nali Karima Story alichokifanya ni kwamba amechukua ujumbe wa Queen, akachukua picha ya Queen pamoja na Isiaka, akachukua na picha ya Sabra mwenzake huyo, alafu akaja akasindikiza sasa na ujumbe.
Okay. Mzito.
Na hizo unajua tena Queen Nali Karima Story.
Karima Story ndo engo zake hizo ndugu yangu. Huwa poi.
Akiona mwenzake bwana, kumbe Sabra ana michepuko mitano. Na inawezekana sasa Queen DARLEEN yeye amejuaje? Maana yake labda anaambiwa na Isiaka.
Hapo sasa anaambiwa labda au kuna mashoga zake.
Huyu mwanamke huyu nishaanza kumstukia mke wangu.
Au kuna mashoga zake ambao Queen ambao waga anawatumia kujua taarifa za huyo dada.
Sasa akiandika hivi, alafu Isiaka labda alikuwa ajui, maana yake anaenda sasa Isiaka anamfuata Queen.
Maana Isiaka atenda umetoa wapi taarifa?
Anambia, hebu niambie bwana.
Umetoa wapi taarifa? Bana asikie hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Wewe.
Kweli. Subiri. Kwa hiyo anaenda kuamshiwa mabanzi ya kutosha. Hatari sana. Haya mambo ya ndoa ndugu yangu. Hatari sana. Mambo ya ukewenza. Utafanyeje sasa hapo?
Sasa Karima Story yeye amekuja na kuandika kwamba kimenuka, kimenuka. Huko watu wanatupiana vijembe. Ukewenza ni kazi kweli kweli. Hivi ukewenza bila kuchambana vijembe inanoga kweli? Mke mkubwa za mama ujibu mapigo.
Da.
Mke mkubwa ujibu mapigo.
Za mama mapigo. Da, hatari sana.
Sasa Mange Kimambi ndiye anasema mke mkubwa hawezi kuzaa bila kumwacha nani?
Bila kumwacha Isiaka Mtoro.
Kwa sababu Isiaka yuko sana na nani?
Yuko busy na Queen.
Kwa sababu kule atazidi kupata watoto wengi wengi wengi. So kama huyu Sabra ana tatizo, hawezi kushughulikia tatizo lake.
Na kule hawezi akashughulikiwa tatizo lake kwa sababu mwanamke yuko busy na upande wa pili. Na kashafurahia ile familia. Unaona Queen na nani Mange anamshauri kwamba tafuta mwanaume mwingine.
Lakini unajua nini? Ile familia ya Mondi sawa?
Okay.
Yaani wanaume wote ambao wanaenda kwa wale wanakuwa na base sana kwao, wanawasahau hao wake wengine. Unaona kama nani? Nani huyo?
Nani?
Mme wa Esma.
Okay.
Msizwa.
Msizwa.
Msizwa tunamuona kwenye page yake Instagram WCB tu. Anapost Rayvanny, Mbosso, Diamond Platnumz, Mama Dangote, Uncle Shamte, Mbosso, Rayvanny, Diamond Platnumz, Mama Dangote, Uncle Shamte, Mbosso.
Kwa wala si maarufu ndugu yangu. Yaani ukimposti, unamfahamu na Mbosso wewe? Ya kawaida sana, wala shinda naye wewe. Unafahamu, Msizwa usikize na Rayvanny, mnaonanaga? Kawaida sana. Sio vijana hawa, mimi si dada nimemoa.
Sasa baada ya Karima Story kuandika hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba Queen anajikuta Mungu. Wapo waliozaa na leo hawana hata mmoja. Mungu hadhihakiwi, umepewa wewe, mshukuru Mungu na uendelee na maisha yako. Kutangulia sio kufika. Mungu anaona kila kitu.
Watu wanatoaga ushauri sana mpaka unasema, mpaka yaani ukisoma ujumbe wa hivyo mpaka unaanza kutetemeka.
Au ni mashabiki?
Mungu hazihakiwi. Kwanza Mungu anaona kila kitu.
Mungu anaona kila kitu.
Wapo walikuwa na watoto wengi sana, hawana hata mmoja.
Haona hata mmoja.
Anapoanza kutetemeka hadi utumbo. Yaani kama ni mwanamke basi tumbo la uzazi linamshika hapo hapo.
Huyu anasema hiyo ni pointi. Hizo ni reply sasa ambazo zimekuja kwa huyu jamaa aliyeandika ujumbe. Anasema huyu mwingine anasema hiyo point. Muongea point.
Ongea pointi.
Mwingine anasema kwamba sio kijembe cha mke mkubwa iko. Kwa sababu kwamba yani huwa wanajisahau sana, wanaanza kumdhihaki. Hivi mwenzake anaijua kesho yake. Mungu huwa anageuza kibao kwa sekunde moja tu. Kwamba wanajisahau sana, wanaanza kudhihaki
Kwamba wanajisahau binadamu, wanaweza kudhihaki. Halafu Mungu anakuja kugeuzia ubao hivi sekunde moja, sema da, mimi nilikuwa hivi kweli.
sekunde moja tu. Huyu amesema fact. Mwingine anasema kwamba kabisa ukute Mungu kampa kama jaribu tu kuona atamtriti vipi mwenzake. Anasema kwamba mwenzake huyu asiyekuwa na mtoto. Hapo ndipo tunapokoseaga njia za Mwenyezi Mungu hazichunguziki.
Kweli.
Kwamba inawezekana amepewa kwa jaribu kwamba utamtriti vipi mke mwenzako ambaye hana mtoto.
Kwamba ngoja nikupe, ngoja Kwamba nikikupa wewe hiki kitu hiki, wale wenzako utawaonaje? Alafu kumbe anakupima kuone, kumbe wewe haufai.
Hafai.
Haufai. Kumbe wewe hata nikikupa utajiri utanyanyasa watu.
Hivi hata ni kweli eh? Unaweza ukapewa kitu kidogo tu.
Unaweza kupewa kitu kwa kupimwa. Ngoja tumpe huyu kitu fulani. Ngoja
Ndio maana wengine aga wanafilisika na upati kabisa hela, kumbe ulijaribishiwa.
Apati, yani kwa sababu ulijaribishiwa, alafu ukavimba, ukaanza kudharau, yani sababu umepewa mali, unasema sasa mimi si tayari, mimi mchezo umeshaisha.
Ukakanyaga, yani hata watoto wadogo pita barabarani umekanyaga.
Ukaanza kunyanyasa watu, ukajiona wewe ndo wewe, yani kumbe alafu
Zile mali halali zile. Labda ziwe za ndagu, hata hapo unaweza ukapiga chochote.
hapo unapiga, lakini zile mali halali Mungu amekufungulia mlango kwamba wewe sasa nitakuwa na upate hizi.
Alafu kaanza kunyanyasa.
Unapewa, ukaanza kunyanyasa, ukija kupigwa kofi moja zinapotea. Kwa hiyo hapo ndo queen watu wanaanza kumuongelea.
Na kuzipata uzipate tena.
Unaanza kuteseka sana, unaanza kutafuta huku na huku na huku, lakini utafuti kwamba ushakosea sehemu.
Waganga wapi lakini tizi.
Sasa ukosea wapi? Kwa ndio hivyo queen wanamshauri kwamba huenda Mungu alikupa hivyo kwa kukupima. Je, utamtiritije mwenzio?
Sasa kwamba Mungu anakuaga na makusudi yake. Unaweza pewa halafu akamchukua, halafu aliyenyimwa ndo kaanza kupewa kila mwaka. Anasema kwamba wewe unabaki unalia tu na hakupi tena, manake amesha kuona huna utu. Ndio kitu ambacho tulikuwa tukizungumza.
Yeah.
Unaweza ukapewa utajiri kaanza kunyanyasa watu, halafu kisha siku ndo hivyo.
Inakuja inabadilika.
Kwa sababu kwamba bora ukose utajiri ila uwe na hofu ya Mungu na utu.
Kweli.
Bora ukose utajiri ila na utu.
Uwe na hofu ya Mungu na utu. Yaani kwamba nikifanya hivi mwenzangu anajisikiaje? Ndio zile choko nasema kwamba wewe unayenitukana mimi, basi ashumu wewe ndio unakutukana mimi, wewe unajisikiaje? Yaani kama kesho unatupia maneno, msimi niko hivi na hivi, mimi ndo tuanze kukushambulia, utajisikiaje? Yaani kabla hujafanya wao husika, kabla hujafanya kitu fulani kwa mtu, jiulize, je, nikifanywa mimi itakuwaje?
Wao husika.
Hao ndo maisha. Bora uwe na hofu ya Mungu na utu kabisa.
Kweli kabisa. Huyu hapa mwingine anasema kwamba mimi namlaumu huyo mume anayeshindwa kumkanya huyo Queen DARLEEN. Mume ndio anasema kwamba mume ndio mshenzi sana, yuko razi mke wake atukanwe, mume akisema asitoe maneno kwamba hatafanya hivi. Okay, kwamba mume akisema asitoe maneno hatafanya hivi, mume yuko razi atukanwe mke wake. Kwamba anayelaumiwa ni nani?
Analaumiwa ni Isiaka.
Isiaka.
Kwa sababu mwanaume kama angekuwa anazuia mambo kama haya yasingekuwepo.
Yeye ndo karuhusu.
Unaona?
Kweli kabisa.
Inawezekana.
Eti eh?
Kama mwanaume angeshughulika swala akamzuia Queen, akamzuia, maana pangekuwa ni kimya kimya.
Kweli kabisa. Mwingine anasema kwamba unajuaje kama walikuwa wanapigana vijembe na mke mwenzake? Hizi anasema kwamba hizi picha za okay, hizi peji za umbea zisizo sijui anafanya gani. Mwingine anasema kwamba yani sijui unajikuta nani aisee watu wa hivi, kwamba yani sijui anajikuta nani aisee Queen DARLEEN, watu wa hivi wanawafundishaga wenzao roho za unyama, mtu kukaa kukusimanga na maneno ka. Anasema kwamba huu ni upuzi kweli. Sasa kwamba wewe unaona kabisa anasema mme wangu atalea, halafu unasema sio cha mke mkubwa. Wengine ni wagumu kuelewa, ama una mapenzi na huyo Queen DARLEEN. Huyu hapa anasema kwamba kuna mtu alisema kwamba hicho kijembe sio cha mke mkubwa.
Sio cha mke mkubwa.
Sasa huyu hapa anasema yeye kabisa, unasikia anasema mume wangu atalea.
Alea.
Maana hicho kijembe ni cha nani? Yaani pale tu kimeshadhihirisha
Yaani kisha dhihirisha kwamba kaenda kwa nani.
kwamba mama uwe na baba watano.
Tayari.
Mtoto wako awe na baba watano, lakini usijali, mume wangu Isihaka.
atalea.